Kali. Hii bongo ya mama mkiro.
Wewe si umeokoka wewe jamani. Na ukasema kabisa hii pombe urudii tena. Leo imekuja unakunywa pombe.
Sasa kwani kuonja kidogo bila kulewa ni sawa?
Ah ah.
Sisi dini yetu inaruhusu kunywa kidogo bila kulewa. Ukilewa ndio safi. Kwani mimi nitalewa? Sina kunywa.
Sasa ningekuja na rafiki yangu usingeniaibisha. Unafanya nini?
Eh, nimekumbuka na baba hivyo.
Kwa hiyo pombe ndio inakupa mawazo yote hayo.
Hivi we mtoto, naleta mambo ya kichinga wakati mimi nalia nakumbuka watu wa zamani, unaleta mambo ya ajabu.
Mama.
Miwani wa miwani wo miwani. Miwani ye. Nikinywa pombe nakumbuka mambo mengi otai.
Mama jamani.
Wako kama sura.
Eh, nina mama.
Nikikumbuka hata lile bata langu zamani, bata juzi tumechinja siku ya sikukuu. Bata lilikuwa likiwika hapa kila asubuhi bata. Sasa kwani uchui bata linawika? Kwani chokoo peke yake ndio linaipata bata langu nilikuwa la kipekee sana, lilikuwa linawika. Jamani, nakumbuka vitu. Nakumbuka chana hata ule mkaa tuliwasha chana ukawaka. Ah. Nikikumbuka eti nilikuwa natambaa nilivyokuwa mdogo, leo natembea. Ah, jamani, nakumbuka mbali.
Sasa inakupa mawazo yenyewe, mawazo yenyewe ni ya kijinga. Hayo mawazo yana maana gani?
Anataka niimbe nyimbo ya Chitaki ya Diamond ndio ujue ninakasirika mimi Chitaki, Chitaki. Nakumbuka. Ah. Nakumbuka eti jana chumvi tuliweka kwenye mboga. Ah. Kwani tuweka chumvi kwenye mboga zetu? Jamani, jamani. Chumvi kwenye mboga. Kwani tunaweka chumvi kwenye mboga?
Hivi mjomba aje akukute hivi kweli? Naye atashangaa. Wewe juzi ndio ulikuwa unaenda kumhubiria aache pombe.
Pombe, pombe kweli.
Kuna madhabahu mengine ya kwenye koo yanavunjwa kwa maombi mazito, kufunga na kuomba, si kwa mdomo tu nimeokoka. Mdomo utajaa nimeokoka, lakini moyoni yale madhabahu ya familia yanakuharibu. Naomba mimi laana za ukoo zisinishike kwa staili.